Bado tuko hapa katika uwanja huu na tunaye mwombolezaji mwingine, na huyu sio mwingine ni ndugu yetu Steve Nyerere. Steve, pole na msiba.
Asante, asante.
Steve, najua una mengi sana ya kumzungumzia Daktari John Pombe Joseph Magufuli.
Yes.
Karibu.
Mimi upande wangu wa sanaa aliweza kufungua mianja ya sanaa, lakini kikubwa zaidi tulikuwa tunajadiliana naye kuhusu kurudisha hatimiliki ya wasanii hususan wa Bongo Movie. Unajua Bongo Movie ilikuwa inapita katika wakati mgumu sana kwa kuwa ilikuwa haina hatimiliki, lakini vile vile kikubwa zaidi kuhakikisha wasanii wanakuwa zaidi ya sanaa, maana wasanii ndio kioo cha jamii. Nimezunguka na Magufuli the first time nikiandaa kundi moja linaitwa Mama Ongea na Mwanao kwa Mama Samia, lakini kuna sehemu tulikuwa tunakutana pamoja, tunabadilishana mawazo, vipi kampeni za huku na kampeni za huku, tunasonga mbele. Na awamu hii tumeweza kuifanya kama Mama Ongea na Mwanao. Tulikuwa na Mama Samia Hassan Suluhu ambaye sasa hivi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nataka kusema Magufuli atakumbukwa kwa uwajibikaji, atakumbukwa kwa maneno ambayo anayasema na yanaonekana kwa vitendo, na atakumbukwa zaidi kwa rais aliye bora zaidi ya rais. Kwangu haya kwa wasanii, niwatamkie tu wasanii wa Tanzania kwamba muda umefika wa kujua, wa kutambua. Tunatakiwa tumuenzi Magufuli kwa kufanya kazi kwa bidii, hakuna kingine. Yes.
Steve, sasa hivi tumepata rais wetu mpya Mama Samia. Kwako binafsi kutokea hapa kijiti hiki Mama Samia anakichukua, una lipi la kumwambia?
Na kauli moja inaweza ikawa ya kiuni au inaweza ikawa mbaya au inaweza ikawa haina mashiko, lakini na kauli moja tu kwa Watanzania na watu wenye mazoea, wasimchukulie poa. Wasifanyaje? Wasimchukulie yule anaitwa Mama Samia Hassan Suluhu, namjua, mtendaji masaa 24, mtumbuaji zaidi ya Magufuli, ana vision na ana uwezo mkubwa wa kutambua baya na zuri, lakini kikubwa zaidi alikuwa na mwalimu Magufuli, yeye akawa mwanafunzi na leo amekuja kuwa yeye mwalimu. Atatufundisha somo ambalo hatujawahi kuliona duniani kwa maendeleo ya nchi yetu. Asante.
Asante sana Steve.